Nyerera. Hawa watu uliua mtoto aje wa wenyewe?
Wakati tulikuwa tunapigana na huyu mama, sasa alikuwa amekuja na panga na tulikuwa na kuni mbichi ya naitangwa nini hii miti blue gum hii ya red. Sasa ilikuwa imekatwa. Sasa ile mimi nilikuwa na brother yangu mwenye alikuwa na miaka 10. Huyo mama wakati alikuja akaninyonga na jamba. Kuninyonga
Usiguze hiyo juu ya sauti.
Akaninyonga kabisa. Huyu brother yangu ndio akaniokoa, akamgonga na kuni. Kumgonga Na brother yangu kadogo.
Nani? Kwani ulikuwa na brother yako huko?
Eh, nilikuwa nimemchukuanga juu huko mahali alikuwa na shida, hakuna mahali angeendanga shule. Sasa nilikuwa na brother yangu na mtoto wangu na watoto wake wawili. Sasa wakati brother yangu alimgonga huyu mama na kuni, akaniachilia. Kuniachilia naye mimi nikachukua ile kuni. Sasa yenye nimeinua kuni akachukua mtoto akajikinga nayo. Nikagonga mtoto. Bahati mbaya.
Na panga ama na kuni?
Ah, kuni. Mtoto Eh, alikufa.
Alikufa hapo hapo? Mtoto wa miaka ngapi?
7. Sasa wakati niliona mtoto nimemgonga na sio yeye alikuwa na makosa, nikashikwa na hasira, nikaambia mama, ulitaka kuniua kwa nini? Na nimekulelea watoto hiyo miaka yote hukukua, badala hata uniambie nitoke polepole, nikutaka kuniua. Nikakasirika, nikamkatakata. Sasa mfinye
Ulimkatakata wapi?
Mkata uso, mkono hapa na kichwa. Sasa nduru ikazidi juu ilikuwa usiku, ilikuwa around saa 6 hivi. Venye nduru ilizidi, simobu akakuja kugonga gonga gate, mimi nikapita shamba boy, nikaingia kwa shamba nikatoroka, ningeuawa. Hata mimi mobu angenipata wangeniuawa. Ni Mungu aliniokoa.
Yaani uliona mtoto akikufa hapo?
Eh, alisimia, nikaona ni kama amki tena, ndio nikakata huyu mama. Sasa tangu hiyo siku mimi hata by the way nilikuja nikashikiwa Nakuru hapa mahali naitwa Kongasis. Nilikuwa nimejificha
Ulikuwa umejificha kwa nani?
Kwa mtu hata sijui ni nani. Nilienda tu na but sikusemanga nimefanya makosa.
Huyu mzee hapa mlikuwa mmekaa mabibi wawili kwa muda upi? Mlikaa kama siku ngapi ama miezi ngapi?
Wiki 2.
Wiki 2. Mlikuwa mnaongeleshana?
Hapana, tulikuwa tunaongea.
Mtu anaingia room yake na mwingine.
Mimi kazi yangu nilikuwa naamka asubuhi napikia watoto waende shule au watoto wenye yake na yangu. Bata kwa anakanga na watoto juu watoto wako wanamjua hiyo wakati. Sasa watoto alikuwa anasikia uchungu watoto akiniita nani? Mama. Sasa akatafuta jirani tu, nasikia tu akisema atanua. Na nikipigia huyu mzee ananicheza. Ananiambia kuna kitu itakufanyikia. Na mimi nasikia huyu ananiita na Kimarakwet mbwa.
Nani?
Huyo mama alikuwa ananiita Sugoi na Kimarakwet.
Sugoi ni kusema mbwa.
Mbwa, eh. Na alikuwa ananiitanga mbwa. Ati nitakula mifupa yangu.
Sasa mzee saa hizo amewaacha mkiwa mabibi wawili hapo.
Eh, kwa nyumba.
Yeye ameenda kazi.
Eh, alijiendea kazi from day one tangu huyu aingie.
Yeye akaenda.
Eh, ananipigianga tu simu lakini nasikianga anaongea paka na ule. Lakini nikimpigia nikimwambia bwana unatucheza basi si uniambie mimi nijiende, hataki niende. Lakini anaongea na yeye, anaongea na mimi ananiambia kuna kenye inafanyika. Hata hiyo kisanga ikifanyika alikuwa tu kwa kazi Rumuruti prison. Na wakati nilishikwa na depression. Nilikuja nikajielewa baadaye. After kuletwa huko Nakuru nikakuja sasa nimekuja nimekaa Nakuru mwaka moja. But hiyo miaka zingine kuanzia 2021 nimekuwa Eldoret Manda. Lakini nilikaa cell miezi 3 na nilikuwa nalala chini.
Pole sana.
Shapo. Na ningependa kusema ya kwamba watu wenye wanaandika watu kazi wasikuwa wanatumia chance ya kwamba ako na pesa awadhulumu wengine, kwa sababu kama mimi kama sio shida huyo mzee hata pengine singemfanyia kazi. Na baada ya kumfanyia kazi makosa ilitokea na yeye hajawahi kuja kuniona, mimi peke yangu nateseka na watoto wangu.
Pole sana.
Familia yangu tu ndio wamenilose. Na pia hata hiyo kitu kisanga nilifanya bado nasema I'm sorry, sikuwa nataka ifanyike hivyo kwa sababu mtoto alipoteza maisha yake na hakuna kenye nilikuwa naulizana na mtoto. Mtoto si mtu wa kujitetea. Sasa nina feel vibaya sana venye huyo mtoto alikufa. Na feel tu nisema tu pole. Mungu anisamee na pia wanisamee.
So kwa hivyo saizi ukitoka jela unaenda kuchukua watoto wako?
Yeah.
Uanze maisha.
Nianze maisha but sitarudi huko juu huwezi jua venye mtu anaweza kupangia. Na pia ningependa kama Simon Kibe unaweza nisaidia. Kotini yangu ni Kabarnet.
Koti yako iko Kabarnet?
Eh, ni Kabarnet High Court.
Ni case number?
Case 031 of 2021.
031 of 2021.
Eh.
Majina ni?
Lydia Chelagat Kipngetich.
Lydia Chelagat.
Kimngetich.
Yeah.
Sawa sawa.